Eliya, hautaenda kuwakusanya Waisraeli ili wapate kunijua mimi kwanza. Kwa nini? Kwa sababu hawanijui, kwa kuwa tayari walishajiondoa, kwa kuwa madhabahu ya kwangu iliyoanzishwa na mfalme Daudi haipo. Kwa hiyo kama haipo, hata kama utawaambia kwamba mtamtafuta Mungu na kusitasita, kama Mungu ni Mungu wa kweli mfuateni, na Mungu bahari kama ni Mungu mfuateni, hawatakuelewa. Ndiyo maana alipopeleka neno hilo na kuambia kama ni Mungu wa Ibrahimu ni Mungu wa kweli mfuateni, wakanyamaza. Kwa nini? Kwa sababu hawana haja naye. Wao wanachotafuta ni mahali madhabahu inayotolewa sadaka wakaiabudu. Ndivyo Yeroboamu alichokifanya na Sulemani ndicho alichokifanya. Lile hekalu Daudi alilolibuni na kutoka mbinguni kwa roho ya Mungu iliyokuwa ndani yake ilikuwa ni kuijenga madhabahu ya Bwana na yashuke. Na Biblia inasema siku wanaliingiza sanduku, Mungu alishuka katikati ya Israeli. Tunaenda sawa sawa. Biblia inasema hekalu likafunikwa na wingu na utukufu wa Mungu. Biblia inasema hekalu lilijazwa na utukufu wake. Kwa hiyo alishuka kwenye madhabahu aliyoitengeneza. Sasa nisikilize, alipounda madhabahu ya Mungu mwingine, Mungu akaondoka katikati ya watu. Tuko sawa sawa? Sasa cheki, Mungu akahitaji mtu kuirudisha madhabahu ya Mungu wa Daudi upya, ndipo Mungu arudi na nchi iponywe. Nasema hivi, Yesu alisema hivi, sikia ee Yerusalemu, kama ungalijua ya kupasayo amani ungalitubu, lakini kwa kuwa yamefichwa machoni pako, siku zinakuja nawe utatiwa mikononi mwao. Na ndivyo ilikawa na mpaka sasa. Kwa nini? Yesu alipokuja alikuja kuitengeneza madhabahu ya Daudi. Ndiyo maana ilimlazimu atokee kwenye nyumba ya Daudi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimwambia kwamba hata kama Sulemani amekengeuka, lazima nitajisazia kabila moja ambalo ndiyo Yeroboamu alipewa, na kabila hilo ni kabila la Yuda kwa ajili ya kiti cha Daudi, ili maana aliambia hivi, kiti hiki hakitaanguka milele, lazima atakuweko mwana atakayekalia kiti hicho, ili kuirudisha madhabahu ambayo Daudi alisema siwezi kukaa Yerusalemu na kustarehe katika nchi bila Mungu kuwa naye katikati yangu. Ndipo Mungu akamwambia hatakosa mtu kukaa katikati ya hicho kiti. Baada ya Sulemani kuasi, Sulemani alinyang'anywa kabila 10, lakini akaambiwa kabila moja itabaki kwa ajili ya Daudi baba yako. Ndipo Yesu, Biblia inasema Yeroboamu akapewa kabila moja ya Yuda, na Yesu alipozaliwa akatokea kwenye kabila ile ile, kwenye kabila ya Daudi iliyosalia, akatokea kabila ya Yuda, ndipo akatokea katika malango ya nyumba ya Daudi ili kuinua upya madhabahu iliyokuwa imeanguka wakati wa Sulemani, ili nchi zilizoko wamtafute Mungu. Waisraeli wakasema hivi, no, haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu sisi tulishasema hivi, nyumba hii tumeiasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akubariki kwa neema ambayo wewe Mungu amekufunulia na mambo ambayo Roho wa Mungu anakujulisha. Neema ya Yesu ambayo imeachiliwa kwa ajili ya nyakati hizi na yale ambayo Bwana Mungu anaendelea kusema nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo kuna jambo ambalo Bwana Yesu amenipa ili tuweze kulifahamu. Wale ambao wanaomba, Walio na mzigo wa kuomba kwa ajili ya nchi na kanisa. Maana yake unapoomba kwa ajili ya nchi, maana yake unaonyesha kuwa hiyo nchi ina watu. Sasa Mungu, kuna mambo kadhaa ambayo nataka leo nikuonyeshe hapa, kwa sababu tunaweza tukashuhudia ushuhuda kila siku, lakini watu wanaweza wakafurahia ushuhuda au kutetemekea ushuhuda na wasijue lengo la kile Mungu anachokitaka ndani ya huo ushuhuda, lengo la Mungu ndani ya yale ambayo anayaleta na tahadhari anazozitoa ni ili wamtafute, ni ili wajue kumwendea na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu hawezi kufanya kazi yake pasipokuwepo nchi. Ili Mungu afanye kazi yake ni mpaka iweko nchi kwanza. Halafu hiyo ni moja. Mbili, ikisha kuweko nchi ni lazima waweko watu ndani ya hiyo nchi. Jambo la tatu, wakisha kuweko watu lazima kanisa liweko ndani ya hiyo nchi. Hilo ni jambo la tatu. Na jambo la nne, ufalme wake unategemea kanisa ili mapenzi ya Mungu juu ya hiyo nchi yatimizwe. Hayo ni mambo manne. Sasa mimi nataka tu nikuonyeshe mambo haya. Mambo haya. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Ule mstari wa kwanza unasema, nitajaribu kuyafupisha. Ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha, asiuziwe na adui zake waliomzunguka pande zote, mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa mimi ninakaa katika nyumba ya mierezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Nathani akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe. Mstari wa 4, ikawa usiku huo huo neno la Bwana likamwijia Nathani kusema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Angalia, lilikuwa swali la Mungu kwa Daudi, kama anamaanisha anachotaka kukifanya. Kuna vitu hapa leo nataka nikuonyeshe jinsi Roho alivyokuwa ananiambia. Kuna mambo alikuwa ananiambia tangu jana, nilienda mbele kwa sababu nilipoambiwa nenda ukaombe, ndipo aliponiambia angalieni, angalieni kuondolewa kwenu bila kumaliza kazi ya Mungu. Narudia tena, nasema hivi, kuna mambo mengi sana Bwana Mungu amesema na nchi.
Kuna mambo mengi sana Bwana Mungu amesema na dunia. Kuna mambo mengi sana Mungu amesema na kanisa. Na kuna mambo Mungu amesema na mtu mmoja mmoja kulingana na nafasi aliyowekewa. Sasa ndipo wakati ninaomba akaniambia hivi, watumishi wangu wengi wanakufa bila kumaliza kazi zao na inawagharimu. Na kwa kuwa tunaobaki tunakuwa hatujui wanapokwenda ni wapi. Wengi tunajua mhubiri akifa anaenda mbinguni. Ni kweli kabisa, hiyo ni siri ya Mungu peke yake, ni siri ya Mungu peke yake. Lakini ukipewa neema ya kufunuliwa wanakokwenda, unaweza ukalia usiku na mchana siku zote za maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu hawajamaliza kazi. Ndipo akaniambia hivi, angalia msije mkaondolewa juu ya nchi bila kumaliza kazi yenu, itawagharimu mbele za Mungu. Ndipo aliponifunulia hapa, akaniambia nenda ukawaonyeshe watu wangu namna wanavyopaswa kuomba, vitu wanavyopaswa kuvijua vya kuombea wanaposimama kuomba kwa ajili ya mabaya yanayokuja juu ya nchi. Ndipo aliponifunulia na kunionyesha, akasema kwa nini mpaka leo Waisraeli hawakumpokea Yesu na hawamwamini mpaka leo. Alinionyesha hapa. Sasa leo nataka nikuonyeshe sababu ilitokea wapi, na akaniambia kazi ya Eliya aliyotumwa kuja kuifanya, halafu Eliya akaondolewa, kazi hiyo hajaimaliza kwa sababu haikuonekana. Nataka nikuonyeshe mambo hapa. Sasa wewe unayeomba kwa ajili ya nchi na mnaombea nchi na mambo yaliyoko mbele yetu, kuna kuombea nchi kama nchi, halafu kuna kuombea ufalme wa Mungu ndani ya nchi, halafu kuna kuombea mapenzi ya Mungu ndani ya nchi. Mungu anapotaka nchi isiadhibiwe, kabla watu hawajaenda kuombea nchi, kuna mambo wanapaswa kuyaombea ili nchi irudi mahali pake, ili walioko juu ya nchi wayafanye mapenzi yake ili wasiadhibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia ule mstari wa 6 unasema hivi, kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli katika Misri hata leo, lakini nimekaa katika hema na maskani mahali mote nilimokwenda na wana wa Israeli wote. Je, nimesema neno lolote na mtu yeyote wa waamuzi wa Israeli niliyemwagiza kuwalisha watu wangu Israeli, nikisema, mbona hamkunijengea nyumba ya mierezi? Mstari wa 8. Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Sasa nisikilize. Wakati amenileta hapa, Biblia inaonyesha kwa nini Daudi aliwazishwa kujenga hekalu ikiwa yuko kwenye kustarehe katika ufalme aliyokabidhiwa na Mungu. Narudia tena, nchi aliyopewa kuitawala ilikuwa kwenye utulivu, maana yake hakukuweko vita. Biblia inatuonyesha hivi, wakati wote wa vita watu wengi sana humtafuta Mungu ili awasaidie kwenye vita na aweze kuwaondolea vita. Tuko sawa sawa? Ukisoma Samueli wa kwanza unaweza ukaelewa hiki ninachokisema. Wakati wana wa Israeli wanamwambia Samueli kwamba simama mbele za Mungu utuombee ili Mungu atuokoe na kutupigania mikononi mwa Wafilisti. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba mambo mabaya yanapokuja, watu wengi sana humtafuta Mungu katika hayo mambo mabaya ili Mungu aweze kuwasaidia. Ndio maana hata kama ni mtu akiugua anaweza akamtafuta Mungu ili amsaidie. Mtu akiwa na uhitaji wa fedha anaweza akamtafuta Mungu ili amsaidie. Kila ambacho kimeorozeshwa kuomba, watu wanaomba ili waweze kupata msaada wa kimbingu. Tuko sawa sawa? Sasa cheki, huyu ndugu aitwaye Mfalme Daudi alitafakari kujenga hekalu la Mungu katika wakati wa amani ya nchi yake na ustawi wa nchi yake. Kwa sababu ipi? Kwa sababu ipi? Na kwa nini Sulemani alipokosea hakuondolewa ufalme, lakini Israeli haikukaa salama mpaka leo? Nasema hivi, wakati ananifundisha hapa, kuna kitu alichonifunulia ambacho aliyetakiwa kuja kukirudisha ni Yesu peke yake, na alipotaka kukirudisha, wale wanaotakiwa kurudishwa hawakukubali. Angalia shida walionayo mpaka leo Israeli, taifa teule, taifa teule. Angalia shida iliyopo mpaka leo, na Yesu yupo na alizaliwa. Mstari wa kwanza unasema hivi: ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiuziwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Mungu alimstarehesha, lakini akaweza kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo alipokuwa akinifundisha hapa, akaniambia hivi, Daudi nilimuwazisha si kwa ajili ya nchi, nilimuwazisha kwa ajili ya madhabahu yangu kuweko kwenye nchi yake, ili aweze kufanikiwa katika utawala aliyomilikishwa. Nasema hivi, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 11. Biblia inasema hivi: neno la Bwana likamwijia Sulemani kusema, katika habari ya nyumba hii Unayoijenga, kama ukienda katika sheria zangu na kufanya hukumu zangu na kushika amri zangu zote na kwenda katika hizo, ndipo nitakapolithibitisha neno langu kwako nililomwambia Daudi baba yako, nami nitakaa katikati ya wana wa Israeli, wala sitawaacha watu wangu Israeli. Sasa sikia, nikuonyeshe kitu kingine hapa, nikuonyeshe kitu kingine hapa. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza inasema hivi: Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, mwanamke wa Moabi na wa Amoni na wa Edomi na wa Sidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli wasiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika watawageuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi babaye. Sasa unisikie. Sasa cheki kilichofuata ule mstari sura ya 13, kilichofuata sura ile ya 12, sura ya 12 ule mstari wa 12, au tuanzie mstari wa 8 utaelewa. Biblia inasema hivi, Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 8 unasema, lakini akaliacha shauri lile la wazee waliompa, akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye na kusimama mbele yake, akawaambia, mwanipa shauri gani ili tuwajibu watu hawa waliosema nami wakinena, utufanyie jepesi kongwa lile alilotutwika baba yako? Na wale vijana waliokuwa pamoja naye wakamwambia wakisema, waambie hivi watu wale waliokuambia wakisema, baba yako alifanya zito kongwa letu, bali wewe utufanyie jepesi. Waambie hivi, kidole changu cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Basi kama vile baba yangu alivyowatwika kongwa zito, mimi nitawaongeza kongwa lenu. Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, bali mimi nitawapigeni kwa nge. Mstari wa 12. Basi Yeroboamu na watu wote wakamfikia Yeroboamu siku ya tatu, kama mfalme alivyoamuru, akisema, nirudieni siku ya tatu. Mfalme akawajibu watu wale kwa ukali, akaliacha shauri lile la wazee waliompa, akawajibu kama vile walivyomshauri vijana. Akasema, baba yangu alifanya zito kongwa lile, bali mimi nitaongeza kongwa lenu. Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, bali mimi nitawapiga kwa nge. 15. Basi mfalme hakuwasikia wale watu, maana jambo hili lilitoka kwa Bwana, ili alitimize neno lake Bwana aliyomwambia Yeroboamu mwana wa Nebati kwa kinywa cha Ahiya Mshiloni. Basi Israeli wote walipoona ya kuwa mfalme hakuwasikia hao watu, Wakamjibu mfalme wakisema, tuna sehemu gani katika Daudi? Wala hakuna urithi katika mwana wa Yese. Haya, nendeni zenu hemani mwenu, enyi Israeli, sasa itunze nyumba yako mwenyewe, e Daudi. Hivyo Israeli wakaenda zao hemani kwao. Sasa cheki ule mstari wa 18 unasema hivi: ndipo mfalme Yeroboamu akapeleka Adoramu aliyekuwa juu ya shokoa, nao Israeli wote wakampiga kwa mawe hata akafa. Mfalme Yeroboamu akafanya haraka kupanda katika gari ili akimbilie Yerusalemu. Hivyo 19 Israeli wakaasi juu ya nyumba ya Daudi hata leo. Sasa unisikilize. Kwa nini Yesu alipokuja anasema mimi ni mwana wa Daudi, wakamkataa? Kwa nini? Kwa sababu ile nyumba waliikataa, kwamba hatuhitaji mfalme tena kutoka marangoni mwa huo ufalme, mwa hiyo nyumba. Nasema hivi, kwa nini Yesu alipozaliwa, Biblia inasema Yesu amezaliwa katika nyumba ya Daudi, katika mji wa Daudi, Bethlehemu. Okay, anaitwa mwana wa Daudi. Kwa hiyo alipowaambia mimi ni mwana wa Mungu, ni mfalme wa Wayahudi, wakamkataa. Hawakumkataa kwa sababu ni Yesu, walimkataa kwa sababu ametoka katika malango ya Daudi. Kwa nini? Kwa sababu kile walichokitegemea katika hayo malango ya Daudi hawakukipata. Sasa nisikilize vizuri, kitu gani kilichoharibiwa? Daudi alipopewa nafasi ya kujenga hekalu, ndipo Roho akaniambia Daudi alipewa nafasi ya kujenga madhabahu ya Mungu ili ikae juu ya nchi. Kwa hiyo wafalme Sulemani alipokuja kuharibu, hakuharibu ufalme, aliharibu madhabahu aliyokuwa amepewa. Nasema hivi, Mungu alimtuma Ahiya nabii akamwambia hivi, kamwambie Sulemani kwa kile alichokifanya, kwa sababu ameikaribisha miungu na kumjengea mungu mke wa Wasidoni hekalu na madhabahu, na wanafukizia uvumba na kutoa sadaka. Cheki kilichotokea alichoambiwa. Akaambiwa hivi, nitaurarua ufalme utoke mikononi mwake, lakini sitafanya hivyo akiwepo yeye kwenye kiti cha enzi, bali nitafanya hivyo kwa kijana wake Rehoboamu. Nitampa mjakazi wake huo ufalme, anaitwa Yeroboamu. Tuko sawa sawa? Sasa nisikilize, alichonyang'anywa ni Mungu kuondoka katikati ya Israeli, lakini nchi ilikuwepo na ufalme kama mtawala alikuwepo, lakini hakuweko Mungu juu ya nchi. Kwa hiyo Wafilisti walikuwa wanavamia nchi ili kuipiga nchi na Waisraeli. Tunaenda sawa sawa? Sasa nisikilize, kila nabii alipokuwa akiinuliwa, alikuwa anainuliwa kumwandama mfalme ili kurudia madhabahu ya Mungu wa Daudi, kama Daudi alivyowaza siku ile, ili amketishe Mungu katika nchi aliyotawala Daudi. Narudia, nasema hivi, utanielewa tu, kuna mahali naenda. Utawala wa serikali hii upo, tuna rais yupo, majeshi tunayo, kwa hiyo na amani ipo juu ya nchi hii.
Kwa sababu tunakula, tunakunywa, tunaingia na kutoka, tunauza na kununua. Kwa hiyo tunarudi kwa sababu nchi haijaingia kwenye uchungu, si ndio? Sasa unisikilize vizuri. Wakati huu Mungu anafunua, anasema msipoombea nchi mtapigwa na mtaondolewa kwenye nchi. Tuko sawa sawa? Sasa cheki, wana maombi wakipokea meseji ya Mungu kutoka kwake, wale wanaopewa moja kwa moja wanapokwenda mbele za Mungu wanasikizishwa, na wale wanaosikizishwa na kusikia kwa neno na shuhuda zingine zinazotoka kwa watumishi wengine. Sasa angalia, wanapoenda mbele za Mungu wanaenda kuiombea nchi. Mungu anaporudi kwenye mfumo wake anakuta madhabahu yake juu ya nchi ilishaanguka. Kwa hiyo Mungu anajikuta katikati ya watu hayupo. Kwa hiyo kama hayupo katikati ya watu, ni ngumu sana watu kustareheshwa na kuponywa na wakastarehe na wakaepushwa na adui zao. Kwa hiyo Mungu anamtafuta mtu kwa wakati huu ili kuijenga madhabahu upya. Atakapoijenga madhabahu ndipo nchi itakapoingizwa kwenye mfumo wa kuponywa. Kwa hiyo Mungu kwa wakati huu anatafuta mtu atakayeomba mbele zake na kupewa namna ya kuirudisha heshima ya Mungu juu ya nchi, juu ya taifa na juu ya kila mahali ambapo wana wa Mungu wanapatikana duniani. Maana kila nchi iliyoko duniani kwa wakati huu iko kwenye nafasi na sana saa na nyakati za kuadhibiwa, kwa sababu Mungu amekosekana juu ya hizo nchi. Kwa hiyo kwa wakati huu Mungu hatafuti watu kwanza wenye kumlilia kuombea nchi, anatafuta watu kwanza wenye kuijenga madhabahu, maana imebomoka. Hujanielewa? Ngoja nikuonyeshe hapa. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza. Yesu alipokuja katika nyumba ya Daudi alikuwa anairudisha madhabahu ya Mungu katika Daudi, alikuwa anairudisha madhabahu. Kwa hiyo aliposema mimi ni mfalme, ni mwana wa Daudi, cheki Biblia inasema hivi, wana wa Israeli wakaasi katika nyumba ya Daudi mpaka leo wameasi. Haleluya! Sasa nisikilize, mtu mmoja kwa kutokujua gharama itakayotokea mpaka leo inagharimu taifa la Israeli kwa kosa moja na Sulemani alilolifanya. Ngoja nirudie, nasema hivi, kosa moja alilolifanya Sulemani kutokuilinda madhabahu aliyopewa na kuisimamia na Mungu kuondoka. Aliambiwa hivi, ile sura ya 6 tuliyosoma mstari wa 11, aliambiwa hivi, kama utazishika sheria zangu na amri zangu na hukumu zangu na ukaenda mbele zangu kwa moyo mkamilifu, ndipo mimi nitakaa katikati ya Israeli na wala sitawaacha wala kuwapungukia watu wangu. Tuko sawa sawa? Sasa sikia, Sulemani alipokorofisha madhabahuni, Mungu aliondoka katikati ya Israeli akamwachia ufalme. Kwa hiyo vita ilipokuwa ikiinuka, mlango uliokuwa unapitia ni mlango wa ile madhabahu aliyoletewa Daudi aisimamishe katika nchi, kwa kuwa imeanguka. Sasa ili uweze kunielewa, angalia Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa kwanza inasema hivi: basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu.
Mstari wa pili, neno la Bwana likamwijia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ukajifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Ikawa utakunywa, ngoja nirudie, itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nitamwamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya hivyo kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia mstari wa 8. Mstari wa 8 unasema, neno la Bwana likamwijia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Unaweza ukaelewa wewe unayefuatiliaga habari za Eliya. Sasa mimi nataka nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Ile sura ya 18 matengenezo yakaja. Sura ya 18 matengenezo yakaletwa na Mungu. Ile sura ya 18 mstari wa kwanza nasema, ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjilia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Mstari wa pili, basi Eliya akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu, na njaa ilikuwa nzito katika Samaria. Ahabu akamuita Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake, na huyo Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana sana. Sasa unaweza ukaelewa kilichoendelea baada ya Obadia kukutana na Eliya. Sasa mimi kuna mahali nakwenda, ngoja tusome ule mstari unaofuata. Ule mstari wa 17 unasema hivi: ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe Mtishbi, mtabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyewatabisha Israeli, bali wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Mstari wa 19, basi sasa upeleke watu ukanikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. 20. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawaambia watu wote akanena, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali akiwa Baali ni Mungu hayamfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Kwa nini hawakumjibu? Kwa sababu walishafanya uamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, juu ya nchi kulikuweko njaa, mvua ilikuwa haipo. Kwa hiyo Mungu alipotaka kuleta mvua, cheki kilichotokea. Akamwambia Eliya, jihuzulishe kwa Ahabu, maana nataka kuleta mvua juu ya nchi ili kuiondoa njaa. Tuko sawa sawa? Sasa unisikilize. Eliya ndiye aliyesema kwa neno lake mvua itanyesha. Kwa hiyo aliifunga mvua kwa neno la Bwana, kwa sababu Israeli imekengeuka. Tuko sawa sawa? Sasa angalia, kwa kutokunyesha mvua juu ya nchi ya Israeli ni kwa sababu Waisraeli Wamemwacha Bwana. Tuko sawa sawa? Sasa ili mvua inyeshe juu ya nchi, wanapaswa kumrudia Bwana ili anyeshe mvua. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ili mvua inyeshe, wanapaswa kuombea mvua ili inyeshe juu ya nchi. Watu hawajanielewa. Inapozuiliwa mvua, kwa nini watu huwa wanaenda kuomba mvua ili inyeshe? Kwa hiyo kuzuiliwa mvua ni adhabu ya watu kumwacha Mungu. Kwa hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 inayosema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya na kutubu dhambi zao, nitawasamehe na kuwaponya na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo Biblia inaonyesha hivi, kwa hiyo watu wanapaswa kumwenda kumwomba Mungu ili aisamehe nchi, halafu ainyeshe mvua. Kwa hiyo Sulemani wakati anasema ukiifunga mvua isiweko juu ya nchi, ukiwaletea watu tauni watu ikawaua, ukiwaamuru watu wako wapelekwe na kutiwa mikononi mwa adui zako, wakikulilia mahali hapa, utasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe, si ndio? Sasa unisikilize sasa. Eliya naye aliambiwa vile vile kwamba kwa sababu kumekuweko njaa juu ya nchi miaka 3.5, zihuzulishe kwa mfalme Ahabu, maana nataka kuleta njaa. Ndipo Eliya alipojua lile neno, ndipo likamhubiri likamwambia Eliya, hautaenda kuwakusanya Waisraeli ili wapate kunijua mimi kwanza. Kwa nini? Kwa sababu hawanijui, kwa kuwa tayari walishajiondoa, kwa kuwa madhabahu ya kwangu iliyoanzishwa na mfalme Daudi haipo. Kwa hiyo kama haipo, hata kama utawaambia kwamba mtamtafuta Mungu na kusitasita, kama Mungu ni Mungu wa kweli mfuateni, na Mungu bahari kama ni Mungu mfuateni, hawatakuelewa. Ndiyo maana alipopeleka neno hilo na kuambia kama ni Mungu wa Ibrahimu ni Mungu wa kweli mfuateni, wakanyamaza. Kwa nini? Kwa sababu hawana haja naye. Wao wanachotafuta ni mahali madhabahu inayotolewa sadaka wakaiabudu. Ndivyo Yeroboamu alichokifanya na Sulemani ndicho alichokifanya. Lile hekalu Daudi alilolibuni na kutoka mbinguni kwa roho ya Mungu iliyokuwa ndani yake ilikuwa ni kuijenga madhabahu ya Bwana na yashuke. Na Biblia inasema siku wanaliingiza sanduku, Mungu alishuka katikati ya Israeli. Tunaenda sawa sawa. Biblia inasema hekalu likafunikwa na wingu na utukufu wa Mungu. Biblia inasema hekalu lilijazwa na utukufu wake. Kwa hiyo alishuka kwenye madhabahu aliyoitengeneza. Sasa nisikilize, alipounda madhabahu ya Mungu mwingine, Mungu akaondoka katikati ya watu. Tuko sawa sawa? Sasa cheki, Mungu akahitaji mtu kuirudisha madhabahu ya Mungu wa Daudi upya, ndipo Mungu arudi na nchi iponywe. Nasema hivi, Yesu alisema hivi, sikia ee Yerusalemu, kama ungalijua ya kupasayo amani ungalitubu, lakini kwa kuwa yamefichwa machoni pako, siku zinakuja nawe utatiwa mikononi mwao. Na ndivyo ilikawa na mpaka sasa. Kwa nini? Yesu alipokuja alikuja kuitengeneza madhabahu ya Daudi. Ndiyo maana ilimlazimu atokee kwenye nyumba ya Daudi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimwambia kwamba hata kama Sulemani amekengeuka, lazima nitajisazia kabila moja ambalo ndiyo Yeroboamu alipewa, na kabila hilo ni kabila la Yuda kwa ajili ya kiti cha Daudi, ili maana aliambia hivi, kiti hiki hakitaanguka milele, lazima atakuweko mwana atakayekalia kiti hicho ili kuirudisha madhabahu ambayo Daudi alisema siwezi kukaa Yerusalemu na kustarehe katika nchi bila Mungu kuwa naye katikati yangu. Ndipo Mungu akamwambia hatakosa mtu kukaa katikati ya hicho kiti. Baada ya Sulemani kuasi, Sulemani alinyang'anywa kabila 10, lakini akaambiwa kabila moja itabaki kwa ajili ya Daudi baba yako. Ndipo Yesu, Biblia inasema Yeroboamu akapewa kabila moja ya Yuda, na Yesu alipozaliwa akatokea kwenye kabila ile ile, kwenye kabila ya Daudi iliyosalia akatokea kabila ya Yuda, ndipo akatokea katika malango ya nyumba ya Daudi ili kuinua upya madhabahu iliyokuwa imeanguka wakati wa Sulemani, ili nchi zilizoko wamtafute Mungu. Waisraeli wakasema hivi, no, haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu sisi tulishasema hivi, nyumba hii tumeiasi. Walipomkataa Yesu, Yesu akawatafuta wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia Eliya alichokifanya na sisi tunachopaswa kufanya kwa wakati huu. Cheki, alipoona watu wamenyamaza, ule mstari wa 22 unasema, Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. 23. Kwa hiyo na tuwatolee ng'ombe wawili, na tutolewe ng'ombe wawili wao, na wachague ng'ombe mmoja, wamkate kate na kumweka juu ya kuni, msitie moto chini yake. Halafu nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini yake. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu wa watu wote. Wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Kwa nini walimjibu hivyo? Watajanielewa. Nasema hivi, Eliya alipokuja kumtambulisha Mungu, watu hawakumuelewa, wakanyamaza. Eliya aliposema madhabahu ijengwe, watu wakasema maneno haya ni mazuri. Kwa nini? Hicho ndicho Mungu alichokuwa anakitafuta. Ndipo Biblia inasema hivi, Eliya akajenga madhabahu kwa mawe 12 sawasawa na kabila za Israeli, kabila 12. Maanake madhabahu ya Mungu wa Yakobo ikajengwa upya. Tangu Sulemani haikuwahi kujengwa tena. Kila mfalme aliyekuwa anainuka kutoka kwa Sulemani na kuendelea, unaweza ukaelewa, kila mfalme aliyekuwa anainuka alikuwa anatenda mabaya machoni pa Bwana. Hata Yeroboamu aliyepewa kabila 10 kutoka kwa wana wa Israeli kwenye mikono ya Sulemani, naye alikengeuka akajenga miungu mingine, mmoja akamweka Betheli na mwingine akamweka Dani. Akawaambia Waisraeli, enyi Waisraeli sikieni, huyu ndiye Mungu wenu aliyewatoa Misri. Kwa hiyo msipande kwenda Yerusalemu. Kwa nini? Maana alisema watu hao wakienda Yerusalemu wakaenda kuabudu huko, watairudia nyumba ya Daudi na mimi wataniua. Kwa hiyo naye akakengeuka. Kwa hiyo hayupo aliyeiinua madhabahu. Sasa cheki, Eliya kabla mvua haijanyesha akashughulikia madhabahu iliyokuwa inatakiwa kuinuka. Kwa hiyo kilichoharibu nchi na nchi ikaingia kwenye njaa, si kwa sababu ya wabaya waliokuweko, si kwa sababu ya waabudu miungu waliopo, Ni kwa sababu madhabahu ya Bwana imeanguka. Kwa hiyo kwa wakati huu Tanzania na duniani na mataifa yote kokote mnakonisikia, mtafuteni Bwana, kwa sababu nyakati hizi anatafuta kurudi katikati yetu tena. Biblia inasema nami nitakaa katikati yao. Ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 6, Biblia ndivyo inavyosema kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yetu na sisi ni hekalu la Bwana, naye anasema mimi nitakuwa Mungu wao nami nitakaa ndani yao na katikati yao nitatembea. Kwa hiyo wakati huu anatafuta katikati yake, haoni mtembeo wake uliopo, madhabahu yake imeanguka. Kwa hiyo nchi zilizoko duniani zinataka kuadhibiwa kwa sababu Mungu ameondoka katikati ya watu kama alivyosema. Kwa hiyo wakati huu anawatafuta wenye moyo safi, wajuao nia yake na mawazo yake na moyo wake, ili awafunulie siri zilizoko katika huo moyo, halafu waitengeneze madhabahu iliyokwisha kuanguka, ili Bwana wa Israeli ashuke kwenye hilo taifa. Atakaposhuka ndipo hakutakuweko vita wala kilio wala maumivu wala uchungu wala njaa. Ndipo utele na kustawi kwa wana wa Mungu kutakaposimama. Kwa hiyo sikia wewe unayesikia neno hili kwamba saa hii kaombe siri za Mungu ili uitengeneze. Mungu amekuchagua ili uirudishe madhabahu yake, kama ambavyo Eliya aliinuliwa. Eliya kazi yake aliinuliwa kuirudisha madhabahu ya Yakobo ambaye alitelekezwa tangu enzi za Sulemani. Sulemani alipopoteza ndipo Eliya akainuka. Yesu alipozaliwa akarudi kule kule kwa ajili ya kuinua madhabahu ile, lakini wakamkataa kwa sababu walishaiasi hiyo nyumba ya Daudi. Ndipo Mungu akatafuta mataifa ili baadaye atawarudia watu wake. Kwa hiyo kwa nyakati hizi anapotulilia sisi mataifa na Tanzania, ni lengo kuirejesha madhabahu iliyokwisha kuanguka ili wapatu waweze kuiabudu na Mungu awe katikati yao. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya neema uliyoifunua kwa nyakati na wale wakutafutao kwa bidii. Wajulishe siri zilizoko katika moyo wako, uifunue nia yako na mawazo yako na moyo wako, ili wapate kujua yale unayowaza kwa nyakati hizi, wasije wakaombea nchi halafu baada ya muda bado adui zetu wakainuka kutuvamia. Saa hii ye Bwana unatafuta mwenye moyo safi aweze kuitengeneza madhabahu iliyokwisha kuanguka, kama ambavyo Eliya kabla ya mvua kunyesha alitengeneza madhabahu kwanza. Ndipo Biblia inasema moto ukashuka, manake Mungu alishuka upya katikati ya Israeli tangu Sulemani alipoharibu. Ndipo Biblia inasema Israeli wote waliposujudu na kuabudu, na miungu yote iliyokuwa katikati yao ikaondolewa. Ndio wakati wewe Bwana unaitafuta saa na mioyo ya watu iliyo tayari kutengeneza madhabahu ya mioyo yao. E Bwana Mungu, wajalie kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Nakushukuru Mungu kwa sababu umenipa neema hii siku ya leo. Mungu, naomba nafasi ya kurudi tena ili kuyatengeneza yaliyobomoka, ili nchi iweze kuokolewa katika jina la Yesu Kristo, amen.